Shukrani nyingi sana mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa Global TV, na siku ya leo katika kipindi maalum ni kipindi cha magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji. Naitwa Kelvin Shayo. Siku nzuri ya tarehe 26 ya mwezi Julai mwaka 2016, mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika undani wa trafiki aliyeuawa kwenye mataa jijini Dar es Salaam. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika simu ya trafiki mwenzake yashikiliwa, kisa cha mapenzi chatajwa, sasa matrafiki wahofia mataa, kamanda Fuime achanganyikiwa. Kukiwa kuna habari picha ya marehemu trafiki aliyeuawa kwenye mataa, lakini pia kukiwa kuna habari picha ya trafiki wa Mbwembwe jijini Dar es Salaam. Habari picha nyingine ni ya RPC Fuime. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, ujue habari hii kwa undani uliochambuliwa kwa umakini kabisa na majibu ya maswali yote yanayojitengeneza kwenye kichwa chako yaweze kujibiwa. Ni kwa kupitia kujipatia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi la leo tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika madai aliyemweka rehani Mbongo akamatwa, kukiwa kuna habari picha ya Mbongo pamoja na aliyekuwa akimsimamia kwa mtutu wa bunduki. Aliwekwa rehani na Mbongo mwenzie au aliwekwa rehani na nani? Maswali yote unayapata kwenye kichwa chako mtazamaji. Usikose kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2016 kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Lakini pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine kubwa, gazeti hili limeandika walioua polisi kituoni waibuka tena. Usikose habari hii mtazamaji, zote kali zote kubwa zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili utazikuta katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili, alikadhalika pia ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako ili uweze kujipatia na kuijua habari ile ambayo umetamani kuijua kiundani zaidi, au zote kwa ujumla ukazijua kiundani zaidi mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele gazeti lako pendwa Ukweli na Uwazi, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili, gazeti la Uwazi limeandika mradi uliotumbua 6 NSSF ni huu. Gazeti hili likaendelea kuandika nyuma ya pazia mafundi waongea na Uwazi. Usikose kujua habari hii kiundani zaidi mtazamaji, lakini bado gazeti hili limeendelea kukurahisishia habari hii kwa kuandika pia ni wa magorofa 40 majirani nao wazungumza. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa tatu mtazamaji, usikose kujipatia nakala yako. Gazeti ni la Ukweli na Uwazi, In God We Trust, ukurasa wa tatu. Habari hii utaikuta kiundani zaidi na mwendelezo katika ukurasa wa 7. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji. Lakini nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma, gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi limeandika ripoti kamili, ukweli kuhusu maji yenye sumu mgodini, kukiwa kuna habari picha ya watu walioumia ngozi zao sehemu tofauti katika mikono yao, katika vichwa vyao pia, kutokana na maji yenye sumu migodini. Je, ni kipi ambacho kinajiri? Kuna ukweli kamili kutoka katika gazeti lako la Ukweli na Uwazi, In God We Trust, gazeti la kufichua maovu. Lakini pia gazeti hili limeandika katika ukurasa wa nyuma kutoka Mwanza, eneo ambalo litachimbwa kaburi. Gazeti hili pia likaendelea kuandika mganga akiwa na mtoto wake ni mlokole ambaye kajiandalia kaburi. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti hili limeendelea kuirahisisha na kuisogeza kwako habari hii kiundani zaidi kwa kukuambia kuwa aliandika ujumbe wa kushangaza lakini akamatwa na polisi. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaikuta kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust, tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, sina la ziada kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi. Nikwambia asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa zaidi. Nilishushe gazeti hili chini nikukumbuke kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukazipata habari hizi kiundani zaidi mtazamaji kwa kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata zote kali kiundani zaidi. Aliyekuwa akikuletea habari hizi ambazo zimejiri na kupewa uzito Kwenye magazeti yetu siku ya leo. Naitwa Kelvin Shayo, unaweza ukanifollow kwenye Facebook at Kelvin Shayo na hapo tutakuwa pamoja. Lakini pia nikukumbuke kwa wewe ambaye unatutazama aidha kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata kama ni ya 100, lakini haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe kwa alama nyekundu kabisa. Unaweza ukabofya pale ukawa pamoja na sisi ukajiunga katika familia ya kidigitali kutoka jumba la habari Global Publishers kupitia Global TV, ukawa unapata updates zote zinazokuja kila mara zinapoibuka. Lakini pia usipitwe na ambazo zimewahi kutangulia, zipo exclusive za kijanja pamoja na mengine mengi. Nikwambie asante kwa kuendelea kutufuatilia zaidi, nikwambie uwe na wakati mwema. Bye bye.